Shirikisho la vyama vya wafanyakazi Tanzania TUCTA limewaomba wafanyakazi wote nchini kuwa watulivu na kupuuza uvumi unaoendelea kusambaa kwamba wafanyakazi kupitia shirikisho lao wamekubali vikokotoo vipya vilivyowekwa na SSRA. Akitoa tamko la kamati tendaji ya TUCTA Taifa kwa vyombo vya habari, rais wa shirikisho hilo Tumaini Nyamhokya amesema ukweli ni kwamba tangu hatua za awali hadi kutangazwa kwa kanuni hizo, TUCTA imepinga ujio wa kanuni hizo na hata sasa hawakubaliani nazo.
Wafanyakazi wote tujiunge pamoja, wafanyakazi wote tujiunge pamoja, wafanyakazi wote tujiunge pamoja, kujitenga hatari.
Kiufupi ni kwamba wafanyakazi hatukubaliana na hiki kikokotoo ambacho serikali imekileta, kwa sababu walileta kikiwa katika sura hii toka mwanzo. Kwa hiyo sisi hatukukubaliana kabisa na kikokotoo cha 1 juu ya 580 na miaka ya kuishi baada ya kustaafu 12.5. Hivyo hatukubaliana navyo kabisa katika hatua zote za awali za ushirikishwaji wa wadau. Sasa kuna jambo la msingi ambalo tunapaswa kulifahamu. Kwa mujibu wa sheria, masuala haya yanayohusu wafanyakazi kiujumla, baada ya kuwa serikali imepata mawazo ya wadau, taratibu za kisheria sasa zinapaswa kufuatwa. Na utaratibu mzuri wa kisheria ilikuwa ni kupitisha pendekezo hilo la serikali kwenye baraza la ushauri la LESCO. Hata kama kweli kuna ulazima wa kushusha haya mafao, kishindo cha kutoka 50% hadi 25% ni kishindo kikubwa mno. Mtumishi huyu mwenye hali ya chini wa Tanzania ambaye anafahamu na alishajenga akilini mwake kwamba atapokea 50%, kishindo kile ni kikubwa mno na kitaleta madhara makubwa kwa wafanyakazi, wanachama wa mifuko na wanachama wa vyama vyetu. Kwa hiyo tulilazimika kukaa na wataalamu wetu tena kutoka vyuo vikuu, tukapeleka mapendekezo yetu. Tulifikia hatua tukasema, hebu tujaribu kuangalia ni kipi ambacho tunaweza tukakifanya angalau tuonekane tumeingia kwenye majadiliano, pengine watatusikia. Tulisema hiyo 1 ya 580 walioiweka, hebu tuiache kama ilivyo. Miaka ya kuishi baada ya kustaafu tukawa tumeshauri iende 15.5. Kikokotoo tukasema sasa badala ya kukipeleka kule kwenye 25%, hebu basi na sisi tuwe flexible. Tukashauri iwe angalau 40% kwa mkupuo, alafu 60% iende ile pensheni ya mwezi. Tumelazimika kusubiri kikao hiki ili tutoe taarifa kwa wanachama wa vyama vyetu. Na tumeona tuseme haya kwamba hii sasa ndiyo taarifa rasmi ya TUCTA. Kama kuna taarifa yoyote imesikika huko nje ikitamka TUCTA kuhusiana na vikokotoo na ikatoa maelezo, ile haikuwa taarifa kutoka TUCTA. Na baada ya kikao hiki tumeweka utaratibu wa kukutana na Mheshimiwa Waziri mapema sana baada ya kikao hiki. Tunaamini Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana na masuala ya ajira amesikia.
Na mtazamaji ni